Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media? Kama ilivyo ada, leo tena tumekuja kutembelea katika mashabiki wa Young Dar Africans. Leo tunataka tuzungumze mambo mawili matatu. Kama unavyojua tena katika mchezo wao wa leo, Yanga bwana wametoa sare ugenini dakika za jioni kabisa, wanaruhusu goli dakika za jioni kabisa, yale kuwa walikuwa na uwezo wa kulitunza hilo goli lao na kubaki na ushindi. Leo tuko na mzee hapa, tunataka tuzungumze naye mawili matatu, lakini atajitambulisha yeye mwenyewe. Habari yako mzee?
Habari mzuri tu.
Heshima yako bwana.
Ah, safi tu.
Kwa niaba wasio kufahamu, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Abdalla. Hassan Abdalla Mkilikiti.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Young African.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Eh, kindakindaki kabisa.
Kindaki ndaki.
Eh, yani kama mimi siku za Yanga hata kula ni si kabisa yani.
Ina maana inaanza Yanga alafu ndio kula.
Eh, na Yanga ndo napata kula, lakini kifunga hata amu ya kula sijisikii.
Kwa hiyo kama Yanga ikifungwa mechi tatu mfululizo unaweza ukakaa ndani wiki nzima bila kula.
Hata mwezi naweza nikakaa.
Hata mwezi.
Eh.
E bwana, mimi nataka leo tuzungumzie mchezo wa leo ya kule Mali. Ilionekana mmeumudu mchezo, mmecheza vizuri, nimeona pass position pale mnaongoza, lakini dakika za mwisho mnaruhusu goli. Hii unaweza ukaizungumziaje kwako?
Hii namzungumzia kwa sababu mchezo wa leo ulikuwa tension kubwa sana na sisi tulikuwa tunataka pointi 3. Kwa hiyo kweli ilielekea tupate pointi 3, lakini najua mchezo ni kuna matokeo matatu: kufungwa, sare na tuoni. Kwa hiyo masimu yetu tupate pointi 3, lakini mshindikana, tumecheza mpira, tumemiliki sisi na tumepata goli. Kwa hiyo mwisho tumeshindwa kuzuia goli. Naona kwa hiyo tumeruhusu goli, tumepata sare, lakini si baya sana kupata sare kwa sababu wale nao pia wanataka pointi 3. Sawa. Kwa hiyo sisi tupata pointi 3, tumepata tumeshinda, tumepata pointi 1 na wao wapata pointi 1. Kwa hiyo matokeo yetu sisi bado mazuri. Hatujakata tamaa mpaka sasa hivi tuna pointi 4.
Lakini ukiangalia mchezo ambao mmebakisha, mna mchezo mmoja na TP Mazembe kule nyumbani kwao. Nafikiri kama mngeutumia vizuri mchezo wa leo mngeweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi.
Eh, sawa. TP Mazembe leo amecheza, amefungwa leo. Kwa hiyo TP Mazembe kabaki na pointi zake 3 na sisi tuna pointi 4. Na sisi tuna mechi 2 hapa nyumbani hapa. Kwa hiyo na wewe tuna hakika kupata pointi 7 au 10 tukafuzu kwenye kundi letu.
Kwenye kundi anayeongoza ni Monastir ana pointi 7. Lakini anafuatiwa na Young Africans akiwa na pointi 4. Lakini anayemfuata pia hana pointi ndogo, ana pointi 2 ambaye ni huyu mliyecheza naye leo.
Ah, huyu ana pointi 2 lakini hapa nyumbani tuna hakika sisi akija hapa tunachukua pointi 3 na sisi kwa pointi 7 kabisa. Kwa hiyo sisi yani katika kundi hili na matumaini makubwa ya kusonga mbele kuliko hao ambaye waliokuwa nyuma wenye pointi ndogo hao.
Nizungumzie goli mlilofungwa, nini changamoto?
Changamoto mabeki tu kujisahau. Unajua sisi sasa hivi Yanga. Yaani Yanga hii sio Yanga ile. Yaani Yanga hii ina uhakika hata kienda ugenini. Awe Mwarabu awe nani tunaweza kushinda. Ndio maana sasa hivi tukienda ugenini tunajiamini. Ndio maana kwa vile tumemtoa Mwarabu tumeingia kwenye makundi. Kwa hiyo Mwarabu na Mswahili huyu nani zaidi ni Mwarabu. Kwa hiyo Mwarabu tumempiga kule. Kwa hiyo tumemwona huyu kama mtoto tu. Kwa hiyo ndio maana tukaenda na matumaini na kushinda. Kweli tumecheza. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna timu bora, tumepata 1-1, kwa hiyo tunawasubiri nyumbani.
Kwa hiyo umeridhika kabisa na matokeo ya leo?
Yaani nimeridhika, sana kwa sababu katika kundi letu ukiangalia sisi mechi zetu mbili hapa kwa sababu mechi ni mzuri, lakini hao ambao wamebakia wanakwenda kule na kule Mwarabu kama unavyojua kucheza kwake. Yaani ukikosa koswa, yaani ukizubaa mtu akupiga 5 au 4, lakini kwa sisi kwa vile tupo nyumbani hapa kwa mechi zetu mbili hapa, kama wao walikuja tunachukua pointi 7 bila wasiwasi wote.
Kwa hiyo unataka kuniambia pointi za michezo yote iliyobakia nyumbani mnaenda kushinda?
Yaani mchezo uliobakia nyumbani kama panya na paka. Unaona, japo kwa kapa tokeni kwa sababu sisi wale tunazimbia kwa timu yetu ipo bora. Kwa hiyo ndio maana tunajiamini hapa hawezi kutoka mtu kwa sababu timu yetu bora. Na timu kutoka bora unaweza kujitamba kitu chochote kwa sababu timu yako ni nzuri unaweza kisha, lakini timu ikiwa mbovu wewe utatumia uchawi tu. Kwa hiyo uchawi na mpira upo tofauti kabisa. Unaweza ukaroga ukafungwa, lakini Yanga sasa hivi yani hakuroga sikuroga, lakini wanakufunga kwa sababu timu yao ni bora.
Tuanzie kwenye uchawi hapo. Unawazungumzia kina nani ambao hawana timu bora alafu wanatumia uchawi kwenye kupata matokeo?
Au mwenyewe naona kabla sijasema unaelewa. Naona.
Mimi sielewi, mimi ndo kwanza nakusikia wewe, maana mimi sionagi wana uchawi.
Hao sasa yani hao wametumia uchawi kwa sababu nini? Kipindi kile hapa kwa mtoki mtu walikuwa na timu bora na utendaji ulikuwa mzuri. Lakini sasa hivi uchawi wanao, lakini timu bora hawana, ndio maana wanashindwa kupata matokeo.
Wewe unazungumzia uchawi mara baada ya watu kurudisha gari kinyume nyume.
Ehe. Yaani tangu nimezaliwa mimi napata akili zangu navyojua Simba.
Ilipofika fainali kombe la CAF, sijaona Simba gari yao karudi kinyume nyume. Lakini sasa ukisema gari unarudi kinyume nyume, na maana mtu ukimwambia kinyume nyume, na maana unaashiria nini? Nimeshindwa. Kwa maana narudi kinyume nyume kwa sababu gani? Bwana unipokea kwa sababu mimi nakwenda mbele siwezi. Kwa hiyo Simba siku ya kujidoga wenyewe baada gari kurudi kinyume nyuma. Naona.
Lakini nilimsikia msemaji wao akisema gari pia lina option zake, yani lina uwezo wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo aliyeweka reverse ili gari irudi nyuma naye ana akili.
Sasa wewe mwenyewe hivyo kwenda mbele na ukaenda mbele na kurudi nyuma, wewe unaona tofauti gani? Ukienda mbele yani unafuata hela, ukirudi nyuma na maana hela si unaikataa. Kwa hiyo ukirudi nyuma nyuma ina maana wewe ushashindwa tayari, ndio maana unarudi kinyume nyuma. Hata adui yako unapigana naye, ukimfuata mbele ina maana unaweza ukampiga, lakini ukirudi nyuma ina maana unaonyesha mikono kama umeshindwa. Ndio maana Simba ina maana swala lile mechi ile imetokea nini, wamejidoga wenyewe. Gari kinyume nyuma ina maana unamwogopa adui yako. Kwa hiyo bwana na wao katumia chance ya kukupiga magoli matatu kwa sababu usharudi mwenyewe kinyume nyume. Kwa hiyo unafanyaje hapo? Kwa hiyo Simba siku ile mechi wamejidoga wenyewe.
Kwa hiyo unataka uniambie nyinyi timu yenu ya Yanga hamlogi?
Sisi uchawi upo, lakini na timu unayo. Hata refa ukimpa hela bado si mechi inataka kushinda, lakini ufike kwenye penalty box. Kama ufike kwenye penalty box hawezi kutoa penalty. Wewe utampa refa hela, ushafika pale, kwenye penalty ufika sasa refa atatoaje penalty? Kwa hiyo ina maana utapotoa hela ufika kwenye penalty box, refa akichanganya na anaweka tuta. Kama ufiki pale, refa hawezi kuweka tuta. Kwa hiyo ukiwa na timu bora, hata ukitoa hela kidogo ukifika pale golini refa kidogo anaweza akakuangalia kidogo kwa sababu nawe ushanipa hela tayari. Anafunika tuta. Sawa, lakini kama ufiki golini huwezi kupata ushindi.
Tumzungumzie Kennedy Musonda. Leo anaonekana kushindwa kabisa kumudu mchezo ambaye yeye katika mechi iliyopita ndo alionekana kung'aa. Wewe huyu unaweza ukamzungumziaje katika mchezo wa leo?
Yaani yule bwana mchezaji yani sasa hivi alivyo. Kwa sababu sasa hivi yule yani sisi sasa yani yule sasa hivi ndio tunamtegemea kufunga magoli kwa sababu Mayele hapo washamjua tayari. Kwa hiyo Mayele alizunguka zunguka Musonda na ule koma moja ile alipiga ile. Naona ikagonga mwamba ile. Maana ile ilikuwa hatari sana, sema kwa vile bwana wasaidia alipatikana goli. Lakini wakisimama Mayele na Musonda kule kwa mabeki sasa hivi yani watu wasubiri magoli kwa sababu kumkaba hamna. Ukimkaba Mayele Musonda anakuweka. Ukimkaba Musonda Mayele anakuweka. Kwa hiyo Yanga ni timu bora sana.
Nataka nasikia tu baadhi ya mashabiki wa Yanga wakimzungumzia Mayele kwamba Mayele ni mchoyo, anapata nafasi nyingi sana za kumpa Musonda lakini ampasi kwa sababu anahisi labda anaweza akachukua kile kiti chake cha ufalme pale Yanga. Wewe kama mshabiki wa Yanga kindakindaki, swala hili la Mayele na Musonda kunyimana pasi unaweza ukalizungumziaje?
Swala la kunyimana pasi bwana si kweli, kwa sababu wale wachezaji wote wamesajiliwa, naona na wanatakiwa na mchezaji kwa mbele kule, kila mtu anataka timu yake ipate ushindi. Kwa hiyo utapomnyima mwenzako pasi kama kufunga akushinda na maana ina maana wote mnakosa. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukimpa pasi wako akishinda ndo jambo moja. Na huyo akipata nafasi akifunga goli, kwa hiyo timu yote inaonekana ni ushindi. Ukifunga wewe sawa, akifunga mwingine sawa. Lakini swala la kupinya pasi swala hilo hakuna. Sio kama sisi kama wenzetu walivyokuja yule mzungu bwana, akikaa kwenye box anamnyima pasi, mwisho wake kafukuzwa. Unaona? Kwa hiyo swala hilo Yanga hakuna. Mtu anapata nafasi yote anafunga pale. Umeona hapo? Kwa hiyo Yanga ndipo ipo hivyo. Yaani mtu anafunga pale.
Kwa hiyo mzungu bwana alikuwa ananyimwa pasi.
Mzungu alinyima pasi mpaka kaondoka, mwisho wake anataka kukamata kwenye ndege, wanataka kuvunja mkataba. Kwa hiyo ameamua kumwacha kabisa na mpaka sasa hivi Fuadi pale, lakini mzungu akaongea ngimocha mpaka leo pale. Yaani yule angekuwa mchezaji mzuri, naona na Fuadi mzuri, lakini kutokana na majungu pale watu wanalogana kwa wenyewe, basi mzungu kia kwenye pasi au ampi pasi, mwisho wake mzungu anaondoka. Kwa nini anipi pasi?
Unazizungumziaje plani za kocha Nasreddine Nabi anavyokuwa katika viwanja vya ugenini, plani ambazo anaingia nazo uwanjani?
Yule jamaa anatisha sana. Yule Nabi akiingia, yani timu ngeni, yani taifa inaweza Yanga ikacheza ikapata, yani ikapata mechi kwa ngumu, lakini sio nani? Sio mkoani. Yaani mkoani Nabi yani ana mabadiliko makubwa sana. Ndio maana sasa hivi unaona Shwabuli pale anamshabiki anakalisha nani? Mudathir, kwa sababu Nabi yani anajua mbinu za mpira, atoke nani aingie nani na goli itapatikana. Na kulinda goli vile vile anajua. Na akienda yule sio muoga, akienda goli anakwambia cheza ni mpira. Hakuna kukaa nyuma. Unaona? Tafuteni ushindi, sio kama timu zingine zikienda ugenini zinaweza kukaa nyuma kwanza kusema bwana tutasubiri kwanza, kwa sababu lakini Yanga ukienda ugenini unajua muda wote anakufunga. Ndio maana hata yule Mwarabu kule alikaa sana, lakini tukacheza sisi mpira na possession tukauzia, lakini tukapiga vile goli moja tukaingia kwenye nani, kwenye hatua za nini.
Bwana kuna mshabiki wa Simba hapa anamsikia naye kuna maneno anataka akwambie. Ngoja nimuite. Brother njoo mara moja bwana, tukusikie.
Ngoja tumsikize brother bwana, naye ana ya kwake anataka kusema. Brother, mambo vipi?
Mambo poa blaza, vipi?
Safi kabisa. Bwana, kipindi mzee anazungumza hapa kuhusiana na Yanga na kusikia kuna maneno unayarusha rusha kule. Emu mwambie mwenyewe ayasikie bwana.
Ah, mimi namwambia mtani, wewe kulinda goli huwezi.
Sawa.
Ulipata ushindi, ulishindwa kulinda goli lako. Ulishindwa kulinda ubingwa wako, yani ushindi wako.
Sawa sawa kabisa.
Umesuruhu. Usubiri kutoka.
Nitoke mimi? Ah, haiwezekani.
Dakika 90 mzee.
Nasema vipi? Yaani Yanga ina vikosi vinne kwa sasa hivi yani. Sio kama nyinyi siku mna vikosi vitatu mnacheza asubuhi, mchana, jioni. Yanga ina vikosi vinne. Ukimtoa huyu kama moto.
Umeishiwa mbinu.
Kwa hiyo Nyambo klabu bingwa, lakini mimi naona bora Yanga ingekuwa klabu bingwa hapo Simba angerudi shirikisho.
Umeishiwa mbinu.
Kwa sababu Yanga jinsi anaonekana sasa hivi ni timu bora, kwa hiyo angeenda klabu bingwa, Simba angerudisha shirikisho. Kama kubadilika hivyo ingekuwa fresh, haya ndivyo hivyo ingefanya hivyo.
Brother ana maswali pale. Njoo muulize hilo swali ulolisema brother. Njoo bwana, njoo muulize. Ulikuwa unamwambiaje mzee? Ulikuwa unamwambiaje mzee? Ulikuwa una swali, hebu muulize bwana.
Mniogopa hata tufika uwanjani basi.
Mimi nataka kukuuliza kwamba umesema ni aheri nyinyi ndio mngekuwa klabu bingwa afu sisi tukaja shirikisho. Sasa ni kitu gani kilichowakimbiza kutoka klabu bingwa na kuja shirikisho, na kati sisi wote tuliingia wote klabu bingwa?
Sisi kitu kabisa kwanza timu yetu ilikuwa bado haijafika six, ilikuwa bado ilikuwa mkomako kwa sababu wachezaji wote walikuwa ile, yani bado ilikuwa haijaonekana bado.
Yaani timu yenu mbovu. Yaani ni kwa bado ni utopolo kama utopolo kweli.
Ngoja kwanza. Kwani Yanga na Simba unajua timu mbovu yepi?
Iliyokimbizwa klabu bingwa ikadondokea shirikisho ndo mbovu, au unazungumzia mbovu ipi?
Kwa hiyo unasema wewe na TP Mazembe nani zaidi kwa? Kwa historia.
Sisi na TP Mazembe. Yaani ukizungumzia TP Mazembe ipi?
TP Mazembe timu, TP Mazembe. TP Mazembe ndo timu.
Kwani TP Mazembe ndio imekutoa klabu bingwa? Maana tunazungumzia swala la kutoka klabu bingwa na kudondokea shirikisho.
TP Mazembe ipo shirikisho, sawa. Wewe na TP Mazembe nani zaidi?
Zaidi siku zote unayemjua ni yule aliyestahimili majaribu na kubaki pale pale. Na maana Simba ndo zaidi kuliko TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe na vitimu vyote vidogo vidogo vilivyokuwepo klabu bingwa vilidondokea shirikisho, vitimu vyote vidogo vidogo kama vile TP Mazembe na Yanga.
Haya, wewe katika klabu bingwa timu gani ngumu ambayo uliifunga hapo tukaingia klabu bingwa?
Aha. Oh, hilo ndo swali zuri. Mfano unamkuta, yani timu ambazo tumezipiga klabu bingwa zinajulikana. Mfano unamkuta kama Ahad alishawahi kukaa, ambaye ndo ameshachukua ubingwa, ameshawahi kukaa.
Subiri kwanza.
Hiyo hiyo moja inakutosha.
Nasema.